Siku ngapi?
14.
Eh?
Tulipewa siku 14.
Ongeza mic, chukua microphone. Siku ngapi?
Mheshimiwa, tulipewa siku 14.
Kuanzia lini?
Ilikuwa mpaka leo nadhani ni siku ya 9. Lakini kitu kinachotusumbua ni hiki.
Ehe.
Tulipokuwa tumelalamika kutozwa fedha kinyume cha sheria, mkuu wa wilaya alipokuja alitengua kibali cha 30,000 akidai kama kibali hiki sio halali.
Ehe.
Tukaja kuuliza swala la sisi kutoza shilingi 4,000 kila tripu moja. Napopakia nalipia shilingi 4,000 tripu hii moja. Tukaomba mkuu wa wilaya tuelekeze, akasema hili jambo lipo juu ya uwezo wangu kwa sababu ni tonge la watu. Kwa hiyo ninaunda tume tuendelee kufuatilia hili jambo. Alafu yule aliyekuwa akitoza zile fedha bado amemwacha kazini. Sasa sisi ametuibia 30,000 kwa kila mmoja. Hatujui fedha zetu alikuwa anapeleka wapi, na maana alikuwa anaibia serikali na sisi.
Aya, hapo hapo hapo. Huyo alikuwa anatoza ni nani?
Aloni,
Aloni yuko wapi? Huyo Aloni yuko wapi?
mwenyekiti wa bonde la maji Mbalizi.
Yuko chini ya nani? Eh?
Na mheshimiwa, kinachotuumiza sana, tunapotozwa shilingi 30,000 hatutolewi control number, tunapewa barua kama hii, haina malipo, haina kitu chochote kile, wala risiti hamna.
Ah. Eh.
Tunapewa barua kama hii na tumetoa shilingi 30,000. Tunaambiwa ni tonge la watu. Ina maana kuna viongozi ambao wanashiriki kwenye hili, wameficha uovu huko huku. Wako sisi mpaka hapa. Mheshimiwa, tunamshukuru mwenyekiti wa vijana wa wilaya CCM ndo aliyetusababisha mpaka hapa tumefunguka. Huyo aliyetubeba.
Lucas Mkwela ni mwenyekiti wa Matipa Mbalizi. Kero yetu kubwa mwenyekiti, hawa mama wapoa mchanga walikuwa wanadaiwa hiyo 30,000. Lakini hapa hapo kila tripu hawa mama wanatoa 30,000. Matipa kila tripu ushuru wa madini ni shilingi 4,000. Hapo tena kila tripu ushuru wa halmashauri shilingi 5,000. Jumla ushuru shilingi 9,000. Mheshimiwa, kama umepata tripu 10 shilingi 90,000. Ina wanakula watu. Hapo sisi familia zetu zinaendelea kwenda tofauti. Mheshimiwa, nakuomba tusaidie tatizo hilo. Tunanyanyasika. Tunanyanyasika mheshimiwa.
Naitwa Engineer Jackson Waled, natoka Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa ambayo ipo chini ya Wizara ya Maji.
Aloni yuko wapi?
Aloni ni mwenyekiti wa jumuiya za watumia maji. Ni kweli taarifa hiyo mwenezi tuliipata, lakini Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa haihusiki na tozo yoyote ya mchanga kutoka kwenye mto Mbalizi. Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa mwenezi tunahusika na uhifadhi wa vyanzo vya maji kulingana na sheria ya rasilimali za maji ya mwaka 2000.
Huyo Aloni mnamfahamu?
Aloni tunamfahamu, ila
Aya, sogeza tu microphone. Hamjawahi kusikia tetesi za kwamba Aloni anachukua pesa ya wananchi wa Mbalizi?
asante mwenezi, taarifa hiyo tunayo, tulifuatilia.
Aya, mlifanya nini mlipopata taarifa hizo?
Tulipopata taarifa hizo tulimuita. Baada ya kumuita tulimhoji, alileta nyaraka ambazo wamekubaliana halmashauri na watu wa madini, ndio wanao halmashauri ya Mbeya vijijini,
Halmashauri ya walikubaliana na watu wa madini kutozana.
ndio kuhusu kutozana hiyo tozo, lakini kama bodi ya maji bonde la Ziwa Rukwa hatuhusiki.
Ehe.
Changamoto ya afisa madini, kuna changamoto ya watu wa bonde na uharibifu mkubwa wa mazingira eneo lile. Hivyo tukakubaliana mambo mawili. La kwanza, nikaunda kamati ambayo inawahusisha wao wapoa mchanga pamoja na ofisi yangu ya mkuu wa wilaya ili nikajumuishe na wataalamu tulitatue changamoto ile mwanzo na iwe mwisho. Lakini la pili ni utunzaji wa mazingira ya eneo lile. Hivyo hapana, nimeiunda juzi Mheshimiwa Mwenyekiti,
Aya, kamati imeshaanza kazi. Inategemea kufanya kazi kwa muda gani?
siku 7, na niliwaambia.
Kwa sababu hapa tayari kwa jumla mlikuwa mnalipa shilingi 39,000. Maana yake kuna 5,000 ya halmashauri, kuna 4,000 ya mabonde nani madini, alafu kuna 30,000 ya Aloni. Na huyo Aloni mwenyewe inavyoonekana kweli anakula na Ndio maana yuko wapi? Mtaani. Kabla sijafika pale Mbeya kwenye mkutano wangu mkubwa, nitakuwa nishapata jibu. Na kazi ambayo mkuu wa wilaya ameianza yenyewe lazima ifanyike ili tuweze kuwa na msingi wa kusimamia. Kwa kuwaita watu wa bonde anakaa nao, watu wa madini, na bahati nzuri mlionao hawa, kwa dakika moja mbili tu wameonyesha kweli ni wapambanaji. Alafu waliongoza kuongea na akina mama, akina mama we. Kwa hiyo niwaombe mmalizie kile ambacho mkuu wa wilaya amekianza. Alafu mimi niwatafute hao wakubwa wanaokaa nyuma ya Aaron ambaye yuko mtaani na hela zetu.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta 7.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.